Narabuku. Chizwe.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Umeona sasa eh? Mimi ndo kisonoko, mtu na genge langu. Yaani kauli yangu hii ngapi?
Moja.
Moja tu. Sasa kwa taarifa yako, nakupa muda mpaka jioni na kuja kuichukua. Usipokuwa nayo unarudi kwenu Vingunguti. Upo eh? Ah, nipigie saluti. Piga tena. Sasa basi, heshimu heshima. Sawa eh? Imekulamba hicho.
Chenga chenga mbili. Wewe ni Mama Amina na kwangu usumbui. Linajiamini lenyewe. Ila nisongee sana linaweza likarudi lile baba. Halo. Mimi atimba mwintwa ngoma na.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Kama kuna mtu ananiangalia na kijicho, na kama kuna mtu anapenda kunichezea, sichezeki. Mimi ndo Bi Kauye, mimi ndo kiongozi, wote wanajikongoja, mimi ndo gwiji.
Narabuku. Chizwe.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana.
Familia nyo kama naona kuku mgeni. We umemfanya nini Narabuku bwana?
Mimi hata sielewi, amekuja hapa na kile kidada cha upepo kinaitwa kinani kisonoko. Amesema oh, umefanya biashara ambayo inafanana na kisonoko, kwa hiyo hapo unatakiwa utoe faini shilingi 50,000, afu cha pili umenitusi, umenitukana, faini shilingi 50,000 jumlisha laki. Nachoka ndugu yangu, sijui naitwa wapi laki. Hai.
We baba una Mungu? Ai Mungu we. Kuna watu umewaumba umewapa na riziki. We baba una riziki. Faini shilingi ngapi? 100,000?
Eh baba.
Narabuku kaanza kuwa Muislamu lini jamani? Ameanza kuwa na moyo safi hivi baba yule. Kwa hiyo umekuja na zali lako baba. Hapa sisi tunapigwa faini zisizoeleweka. Mtu hujakaa sawa, kitunguu kimeanguka laki. Umefanya siku zake 300,000. Si, yani wewe umefanya biashara the same na tena na udugu wake. Umefanya biashara moja na kisonoko, alafu umepata faini ya laki. Yaani yule baba umemtusi na umepata faini ya shilingi 50,000 ukijumlisha matupo yako yote 100,000. Baba una Mungu, sio siri. Umeona mimi pale? Pale mimi ndo gengeni kwangu. Mpaka sasa hivi nimekosa msingi wa kufungua baba. Hapa ninafanya laki hizo.
Hai.
Uliza kosa nini? Uliza kosa nini?
Kosa nini?
Sijafagia eneo. Faini 300,000. Sijafagia, sijafanya tu usafi. Alafu kama nilikuwa ninaumwa maskini nini. Sijafanya tu usafi, faini 300,000. Lakini wewe umefanya biashara sawa. Yaani umefanya da Mungu huyo.
Inaonekana kwenye hili genge watu wanaishi kwa tabu sana eh?
Hatari baba. Baba hatari. Ila hongera baba. Hongera, nyota yako imewaka. Kwani unatokea wapi baba?
Natokea Vingunguti.
Vingunguti? Ah, lakini si 100,000 sikasa mguu mmoja tu wa ng'ombe. Uongo. Vingunguti kaka mguu wa ng'ombe tu. Uongo.
We, bei ya mbuzi hiyo.
Kumbe bei ya mbuzi. Kwa hiyo sasa kule Vingunguti hakuna hata kazi ya kufagia fagia, kuoshaosha nyama zile, kutoa damu. Ndugu yangu 300,000 sio kipengele kidogo.
Sikia, mimi naona wewe unaongea sana. Tangu ufike hapa unaongea wewe tu, afu sielewi mada yako nini. Unaweza ukaenda ukaniacha.
Eh? Ah, una roho mbaya wewe. Bibi siwezi kuja kwa ta. Nipige pige debe hapa. Kwa jamani nyanya, jamani viazi.
We baba we, toka bwana.
Bas.
Nitakupiga na mfuko.
Bas, bas, naenda.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo.
Watu wengine wanakufuatilia mambo ya watu tu, ya kwao yanawashinda. Wewe genge hujafungua, unataka ya kwangu utayaweza? Minywele ile kama misizi ya mkaa.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo. Genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu.
Kuna jukumu nataka nikupatie.
Baba, jukumu gani hilo?
Nenda nyumbani kwa Bi Kauye kamwokoe, maana nimepiga chumba ambacho hawezi kusahau kwenye maisha yake.
Sasa hivi
Unapata shaka gani ninapokutuma majukumu yangu mimi? Ina maana mimi sijui kwamba sasa hivi ni mchana au?
Naenda baba, ila naomba niingie ndani nikabadilisha ya mavazi, nikavae nguo za kazi ndo niende.
Hakikisha unaniletea mrejesho nyumbani kwangu. Tumeelewana?
Sawa baba.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo. Genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu.
Samahani mrembo, hebu simama mara moja tuzungumze. Unaitwa nani binti mrembo?
Naitwa Muna.
Oh, Muna. Una jina zuri linaendana kabisa na we mwenyewe jinsi ulivyo. Vipi, naweza nikapata namba yako ya simu?
Namba yangu ya nini?
Ni kufahamiana tu, sio mbaya binadamu iwapo tukafahamiana.
Sio umezima chaji na sijakariri namba.
Oh, come on. Sasa nitakupatapata vipi?
Utanipataje? Yaani unamaanisha nini yani?
Sio kwa ubaya iwapo kama tukafahamiana. Kuna wenzako kibao wanalilia kufahamiana na mimi handsome boy. Ye, wewe hutaki hiyo bahati kukute?
Oh, mimi ni mgeni hapa na sina muda mrefu. Pia ukitaka kunipata unaweza ukaja kwa Bi Kauye.
By the way, mimi naitwa Chenga Chenga Mbili, Shalobalo Vingunguti, Pedeshe tupa tupa, janja la kutafuta, jinga la kutumia, mutesi kuonga. Kama nikizitoa leo nitazipata tena kesho. Kwangu hakuna hasara mrembo. Ah, na ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea gengeni kuchukua kitoweo.
Oho, gengeni? Unaendaje gengeni kununua vitu kwa kutumia pesa yako wakati mimi nipo? Mimi nataka nikupe ofa leo ya siku nzima, uchukue kila kitu ambacho unakitaka gengeni kwangu. Je, tunaweza tukaongozana kwenda?
Unachokiongea unamaanisha?
Ya, Chenga Chenga Mbili hajawahi kudanganya. Kama uko tayari, tunaweza tukaenda binti.
Haya, sawa.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo. Genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa Muna.
Muna, mtoto unanichanganya mimi, unanivuruga na hiyo rangi yako nyeusi. Ah, ndo ugonjwa wangu. Mshika kwanza mrembo. Hapa umesema unaitwa nani?
Naitwa Munawa.
Muna. Ah, ila Munawa. Okay.
Kwa hiyo ili genge lote lako?
Hey, genge lote langu. Yaani umeona hapa kwenye haya magenge, mimi ndo king wa haya magenge. Yaani ukija hapo ukiulizia king wa haya magenge au chenga chenga mbili unanipata, ndo mimi. Yaani hapa wote naongoza mimi hapa, baba lao. Kwa jinsi ambavyo umenivuruga, umenichanganya, niko tayari kukupa kila kitu.
Mbona vitu vyote hivi nitavibebaje?
He? Vimekuwa vingi mama. Basi ngoja niite keli hivi au toyo ili vibebwe hapo.
Hapana, basi nitavibeba.
Usiwe na wasiwasi ukiwa na mimi. Yaani naona kabisa mtoto wewe laini laini na hiyo mikono yako, sijui kama utaweza kuvibeba vyote hivi. Niite keli tu ili usilumie mtoto Muna.
Hapana, nitabeba, usijali.
Vipi? Mkungu utaki?
Hapana, kwa leo vinatosha. Siku nyingine nitakuja.
Hey, hivi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Muna Wazenji.
Oh, Muna Wazenji, mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa mama Kizimkazi. Mimi napenda, unanichanganya. Welcome to Zanzibar.
Hakuna matata.
Muna. Nini kingine sijakupa hivi?
Usijali kwa hilo. Leo tu hivyo ulivyonipa vinatosha. Siku nyingine nitakuja.
Basi sawa, kama hivyo vinakutosha kwa leo, ila mimi nilitamani uchukue na vya kesho, vya kesho kutwa.
Hapana, usijali, nitakuwa nakuja.
Sawa. Haina shida.
Haya, naenda.
Sawa. Ila ili toto zuri nyinyi lina nyama nyama. Muna Uzenji. Na hapa bado hajanipa namba ya simu. Akinipa namba ya simu, kila nikiuza muamala, nikiuza ndimu muamala, nikiuza nyanya muamala, nikiuza tikiti muamala, nikiuza kiazi muamala. Yaani mwendo wa miamala tu mpaka ichanganyikiwe hiyo miamala yenyewe. Sometime igome iseme hatuendi, unatutuma sana. Mimi ndo chenga bwana, chenga chenga mbili. Handsome boy, sharobaro vingunguti, pedeshe tupa tupa, janja la kutafuta, jinga la kutumia, mwepesi kuonga. Nikizitoa leo nitazipata tena kesho. Sina hasara mimi. Ai.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao.
Yaani mimi hali ikinitokea ujue kuna shida, na kama sio shida ipo hapa jirani, basi mbeleni inakuja.
Huo utakuwa ni msongo tu wa mawazo kutokana na umri huo uliokuwa nao. Vitu kama hivi huwa vinatokea. Kwa hiyo usiwe na hofu, kuwa na amani, hakuna tatizo.
Unaangalia umri, kumbe umejua eh? Basi umri wangu ndo unanifanya nijue kila kitu. Hapa nahisi kichwa kinauma sana, na mkubwa akisema naomba umwelewe, ujue mimi nimekula chumvi nyingi.
Bi Kauye, we tulia tu. Lile tatizo lote lilikuwa linatusumbua limeshakwisha habari yake. Yule Kimwaga mwenyewe kashapotea sasa. Genge zima tunalimiliki sisi. Mimi nakujua we ndugu yangu, hatuwezi kufeli. Ule mji ushakuwa wetu.
Wewe ulijuaje kama mimi nimetokewa na matatizo kama haya? Nashangaa tu, nazinduka uko hapa.
Na aibu mia jamani. Yaani
Bi Kauye, mimi nilikuwa zangu kule gengeni. Sasa nikaona kama kichwa kinanivuruga hivi, kichwa changu hakipo sawa, kinawaka moto. Nikajua hapa kutakuwa kuna kitu hakipo sawa.
Ndio nikaja huku.
Nacheka kama nimefurahi. Acha ni mvua inyeshe tuone panapovuja.
Huyo sasa ndio Bi Kauye namjua mimi. Hajawahi kufeli, hajawahi kushindwa. Asikia raha mie.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, IRM Production baba.